Haya, wanabunge wenzangu, kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtu wa mkono ya Maina Njenga, spika la wanabunge ya wananchi Kenya mzima na headquarter Jacaranda. Langu nataka kusema hivi: tawala Kenya, tawala Rais Ruto, tawala Kenya, tawala, unaongoza vyema. Rais Ruto, tawala Kenya, tawala, unaongoza vyema. Rais Ruto, tawala Kenya. Kuleni kwa mama yenu. Ruto tialala, Ruto tibim, tano fresh, mutalia. Sio chawe, ni maombi. Oh, mundu mugoroki. Uhuru ni mlevi. Sai muende mkule kwa Yesu. Mkule kwa Yesu kabisa. Oh, Uhuru anatuibia mbolea 7,000. Ruto ameleta mbolea 3,500, mbolea 2,500. My friend, no more mbolea. Sio mimi. Ni Mithika Linturi. Mimi sio waziri wa kilimo. My friend, no more mbolea. Tafuta mbolea kwa mama yako, tafuta mbolea kwa Mungu, tafuta mbolea kwa UDA. Na ikiumana sana, tafuta kwa ndugu ya Yesu Kristo mdogo William Ruto kwa nyumba yake akupee mbolea. Uhuru ni muisi. Mama Ngina ni muisi. RailaOdinga lipi tax? Wakikuyu walipi tax? Au ni matajiri? Mimi ni maskini. Ninajua mambo ya njaa. My friend, utakonda. Utakonda. Utakonda, bado hujakonda mkulima, utakonda. Utakonda. Ati mnatuambia kwamba oh, Uhuru Kenyatta hawezi ibia Mkenya. Raila Amolo Odinga hajawahi ibia mtu. Hajawahi. Tuko na historia Raila Odinga na Uhuru Kenyatta hawajawahi ibia mtu. Tuko na historia yao wazee wawili. Hawajawahi. Huyo ndugu yenu ya Yesu Kristo ambaye alichaguliwa na Mungu, muulize mali yake alipata wapi? Muulize. Kama ni Mungu, simuombe pia ama mfunge mkue na mali. Si pia kuna mali. Oh, mbolea. Mmetuia. My friend, mbolea ilikuwa ni ya rais ya Russia, Vladimir Putin. Ndiye alikuwa amesaidia Ruto na mbolea. Putin amesema no more mbolea in Kenya. Tafuteni mbolea kwa mama yenu. Oh, uchumi ya Kenya ama mgongo, uchumi ya Kenya inashikiliwa na mkilimo. Saa hii wamesema kuna hawana pesa ya mbolea. Mtakuwa mshikilia uchumi ya Kenya na mama yenu. Hii ndio the reality. Saa hii uchumi ya Kenya mtashikilia na mama yenu. Mumekuwa mobile ya wanasiasa fulani ambao ni wa cartel. Na hiyo cartel sumle raundi mtalia. Mtarajia RailaOdinga kukuwa president ya hii Kenya, either unapenda usipende. Lazima RailaOdinga kuwa president kwa mbinu yoyote. Baada ya kuumia utajua kuchagua RailaOdinga saa 12. Na wewe mwenyewe utaenda kwake Karen kumpiga magoti Raila, tafadhali simama. Ni nyinyi. Mwache kutupima bangi. Tuliwaambia sawa, kama ni Mungu ndiye amechagua Ruto, tawaleni. Kama RailaOdinga ni mzee, sawa, tumekubali uzee yetu. Kama Uhuru ni mlevi, tukasema sawa, wacha walevi waende nyumbani, watakatifu wakuwe serikali. Mulifunja ba State House, mkaweka tendi ya maombi. Kwa nini serikali haiendi vizuri? Si muombe na mfunge. Si mlisema ni Mungu? Fungeni na muombe. Mkasema kwamba mtaki pombe na mtaki bangi na mtaki sigara, ati sisi sio walevi. My friend, nyinyi ndio walevi. Uhuru Kenyatta kwa mlevi? Nyinyi ndio walevi. The reality ambayo tunataka kuambia Wakenya wenzetu bila kuficha ya kwamba mulimess kuchagua Rais William Samoei Arap Kipchirchir Ruto kwa kitu moja. Hii ni mbinu chafu. Mulikubali kuchafuliwa kwa matope ya serikali ya UDA. Iko na huzuni sana. Kama waziri wa kilimo anakiri kiwazi ya kwamba hawana pesa ya mbolea, lakini William Ruto anasema ya kwamba mbolea ipo. Sasa ni nani mdanganyifu ama nani muongo? Ni William Ruto ama ni waziri wa kilimo? Ya mwisho, wewe kama Mkenya ambao unataka kuona Canaan, tarajia RailaOdinga kukuwa president. Pili, Central, mtarajie kupigia Maina Njenga magoti na Uhuru Kenyatta. Hiyo ni ukweli ya mambo, hatutawaficha. Hiyo ni ukweli ya mambo. Mulikana Uhuru Kenyatta, mkachafua jina ya baba yangu, mkabrand Uhuru mlevi, ashiki rada, anaharibu vitu ya Wakikuyu. Leo sio president, ni former president. Ni nani anakula mali yenu? Ni Uhuru Kenyatta. Mandugu zangu, tunaleta tena Mesia mwingine ambaye atakomboa watu wa Central. Mesia Bishop Maina Njenga chairman atakomboa Central. Kama mutaki, sawa, tutawangoja tena 2027 mulie zaidi. Mwache kutumia watu bangi. Mwache. Kalonzo utatusamee 2027 tafadhali. Utatusamea Kalonzo kwa sababu tuko busy na Kenya, tunataka kurekebisha Kenya. Na tumegundua Kalonzo hawezi rekebisha Kenya. Mr. Kalonzo tafadhali tunakuomba na mimi sikuombi. Wewe kwanza kuna deni yetu. Ulituibia 2007 Kibaki akawa president. Sasa ngoja hadi ile wakati. Ile wakati tunasema ya kwamba Kalonzo tusamee. Bado baba ni muyang, ndio amefika 35 years. Deputy wake ni Maina Njenga Bishop ako na 25 years. Ukiweka pamoja hiyo inakuja miaka ngapi? 60. So tafadhali tulieni. Wakamba mnaweza jaribu kwa Ruto kama mtaki RailaOdinga. Wale ambao wataki RailaOdinga mnaweza kujaribu kwa William Ruto. Hiyo ndio option imebaki. Aidha mchague baba na Maina Njenga ama muende kwa William Ruto. Na mimi naomba William Ruto, enda tena utafute pesa, enda hata Malaysia. Ruto ikishindikana ingia Uganda, wako na pesa, enda uombe tena mkopo kwa Uganda. Rana serikali yenu. Tawala Ruto. Mimi napenda vile watu wanalia. Si uchawe, ni maombi. Kila mtoto akula kwa mama yao. Mimi nikitoka na kula kwa Uhuru Kenyatta, we kula kwa William Ruto. Asanteni sana.